FA na hatimaye mmetinga hatua ya 16 bora katika mashindano haya ya FA. Labda umekionaje kikosi? Tuanze na hilo.
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba mpira umekwisha na tukiwa na ushindi mkubwa. Kwa kweli kikosi kimeperform na tunaona kwamba unajua kwenye mpira mambo ya kuto kushinda na kupoteza mechi ni jambo ambalo huwa linatokea kwa wakati mwingine. Kwa hiyo tunashukuru leo timu imeweza kuperform na kupata ushindi.
Labda chanzo kilikuwa ni nini haswa hasa baada ya wachezaji kutopata matokeo? Wanasema shida, baadhi ya watu, vyanzo vya ndani vinasema shida ni nyie viongozi.
Sina uhakika na hayo unayosema, na mchezaji ambaye amekueleza hilo itakuwa yeye ana tafsiri yake mwenyewe binafsi yake, lakini sioni aina yoyote ya mgogoro uliokuwepo baina ya benchi la ufundi, wachezaji, bodi au management. Kila kitu kiko intact, hakuna aina yoyote ya mapungufu, na naweza kukiri kwamba hayo unayoyasema ni propaganda zinazotengenezwa na watu mitaani, lakini sio inayotokana na wachezaji wa timu yetu.
Kiongozi, tuliona kulifanyika dua klabuni, pengine mbali na kuitakia mema klabu ya Simba kutokana na wazee walivyokaa pamoja na nyinyi, yapi ambayo mlizungumza kuelekea kuiboresha na kuendelea kufanya vizuri katika michezo inayokuja?
Leo
Ni jambo la kawaida kwa timu yaani kwa maana uongozi kukutana na wanachama na tunajadili mambo mengi, na nashangaa sana kwamba safari hii imekuwa ni ajabu kukutana, lakini tunakutana mara kwa mara na tunasikiliza maoni. Sasa hivi tunaelekea kwenye kukamilisha mchakato wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima tupate mashauriano na viongozi wenzetu ambao wako kwenye ngazi za chini na wanachama waandamizi ambao wamekuwepo na wameitumikia klabu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuliokifanya leo wala hakuna tatizo, lakini wale wanaopata hofu waendelee kupata hofu.
Mwenyekiti, leo kulikuwa na mkutano wa wazee na wakasema kwamba pengine kile chumba cha nne kitaanza kufanya kazi na matokeo yatapatikana tayari. Labda wazee washafanya mambo yao kwa msaliti ambaye alijitokeza.
Mimi sina taarifa ya maelezo hayo ya wazee. Kama wao wameeleza hayo basi wanaweza wakatoa ufafanuzi wao, lakini mimi ninachojua kwamba tumefanya kikao cha kawaida na wanachama wa Simba, tumesikiliza maoni yao, wametoa maelezo yao na tutayafanyia kazi kadiri ya kiasi ambacho Mungu atatuwezesha.
Ni kweli Simba kuna msaliti ndani yake?
Ni jambo ambalo halina uthibitisho. Ni kama nilivyosema awali, ni propaganda zinazotengenezwa mitaani. Asante sana.